Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi kizuri, kipindi ambacho tunakupa nafasi wewe mtazamaji kuona yale ambayo yamezungumzwa katika kitabu kilichokuwa hakina shaka ndani yake. Si kitabu kingine bali ni Qur'an, na ndicho ambacho msingi wa kipindi chetu, Qur'ani na maisha. Kwa nini unajiuliza tumeamua kuleta kipindi hiki? Majibu tulishayatoa na wewe pia umepata majibu kupitia vipindi vya nyuma vilivyopita. Qur'ani yanazungumzia maisha yetu, na maisha yetu hatuishi kwa mujibu wa Qur'ani. Tunataka tuishi kwa namna ambavyo Allah anatutaka tuishi. Mimi naitwa Ayubu Mgema, ndiye ambaye ofisi imenipa nafasi ya kuweza kukiongoza kipindi hiki, walilahi alhamdu, na ninayemuongoza ni vyeo viwili. Kwanza ni Sheikh, lakini pia ni mkurugenzi wa Africa TV2. Napata yote mawili hapa. Yawezekana baada ya kipindi hiki Sheikh akanambia, Ayubu, umefanya kipindi kizuri, mshahara wako kuanzia leo na uongeza 10%. Sheikh, inawezekana?
Inshallah. Inawezekana.
Haya basi, na mimi naomba dua hilo. Naamini katika hayo. Sheikh, karibu bwana, siku nyingine nzuri tumekutana katika sehemu yetu hii, maskani yetu ambayo tutakuwa hapa kwa takriban siku 30, na ikiwa tunakimbiza kimbiza yale masiku, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi tuweze kuyamaliza, lakini lengo lifike, watu wapate kuelimika.
Asante.
Tupo katika mirathi. Mara ya mwisho shekhe tuliondoka nikamwachia homework mtazamaji ajitafakari, lakini pia sisemi homework kwako, ila mimi mwenyewe nilijiuliza nikasema, hivi kuna tatizo gani shekhe? Sisi ndugu tupo saba, tumewazika wazee wetu, tunaishi kwa amani na furaha. Ule kuunga udugu, sisi udugu wetu bado uko imara. Tuna nyumba karibia saba, lakini watoto tumesoma vizuri, kila mtu ana maisha yake, yani hatuna njaa familia yetu. Tukaamua tu Sheikh Muharram, sisi nyumba hizi hatuziuzi kwa sababu kila tukiziona tunawakumbuka wazee wetu waliotuleta duniani. Tutakuwa tupo katika matatizo, au Uislamu unatuambiaje sisi watu wa namna hiyo? Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nashukuru Bwana Ayubu kupata fursa hii tena ya kuzungumza mambo haya muhimu.
Naam.
Kwa kusema kweli, sasa hivi kama kuna jambo ambalo linasababisha mizozo kwenye jamii, mirathi.
Naam.
Tunaishi matatizo ambayo sababu yake kubwa ni mirathi.
Naam.
Na sababu yake kubwa hiyo mirathi mpaka kutufikishia huko ni kutofuatwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hii ndio sababu kubwa. Yaani watu wajue, tukiacha kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah yeye ndiye anayetujua. Ameweka hizi sheria kwa vile anavyotujua, sisi ndo katuumba. Sisi inafikia wakati tunajifanya eti sisi tunajijua zaidi, lakini matokeo yake yanakuja kutokea mambo alafu mnaanza kuambiana, hey, huyu bwana ndiye mwenye matatizo, huyu bwana ndiye mwenye matatizo. Sio mwenye matatizo huyu, matatizo mnayo nyinyi, hamkufuata sheria ya Allah.
Kufuata utaratibu.
Basi hilo nalo lisema Sheikh Ayubu ni moja katika mambo yanayosababisha matatizo kwenye familia nyingi, kwa sababu lazima katika hilo atatokea mmoja ndo anafaidi mali za marehemu kuliko wengine. Sawa?
Katika haya ambayo
Katika haya na mali ilivyo, umezungumza kwamba maisha yetu mazuri, hatuna haja na hizo nyumba zilizoachwa na baba, nini, kila mmoja na maisha yake. Mali haitoshi ndugu yangu. Siku zote mwanadamu akishaona kuna shilingi moja ile pale, mimi nina haki, hata kama na milioni huko, atataka haki yake kwenye ile shilingi moja.
Mali haijawahi kutosha.
Mali haijawahi kutosha. Sasa ikitokea kwamba ndugu wanakubaliana kwamba labda, kwa sababu wakati mwingine mali kama nyumba na mashamba na nini, ili viweze kugawanyika inabidi viuzwe. Sawa eh? Sasa kama ndugu watasema tukiviuza tutaviharibu, havitakuwa na manufaa, tutagawana hela hapa siku mbili tatu, kila mmoja atakuwa amezila amezimaliza, kwa sababu ndio hoja zinazotolewa. Sheria haina shida. Sawa eh? Sheria haina shida kama mtakubaliana vibaki, lakini vinabakije?
Ndio tatizo hilo.
Ndio tatizo. Ile ile sheria inatakiwa ifuatwe katika kuvibakisha hivi vitu, kwa maana kwamba mgawanyo lazima upite, mgawanyo wa mirathi lazima upite.
Haijalishi.
Haijalishi mmevibakisha ama hamjaviuza, lakini mgawanyo lazima ubaki. Kwa mfano tunasema kwamba baba ameacha nyumba 7, kwa mfano wako mwenyewe uliosema. Hizi nyumba tusiziuze, labda tuzipangishe, tuzirekebishe ziwe nzuri, tuzipangishe nini, waje wakae wajukuu.
Waje wakae wajukuu.
Inatakiwa katika watoto walioachwa na marehemu kila mmoja ajue haki yake ni asilimia ngapi katika zile nyumba 7, kwa maana kwamba mirathi igawanywe, na hili ndilo ambalo Uislamu unalisisitiza. Mirathi lazima igawanywe. Staili ya kugawana mtajua nyinyi, lakini sheria lazima ifuatwe katika kugawana, ni amri.
Kwa sababu ni amri.
Na unaona Bwana Ayubu, matajiri wengi hata ambao sio Waislamu, lakini watu wanaenda mahakamani, mirathi inagawanywa, lakini viwanda vinaendelea kufanya kazi vile vile. Maana yake sasa, yani kampuni ilikuwa ya baba sawa eh? Sasa hivi baba kaondoka, kampuni ni ya kwetu. Wakati ule baba 100% ya hisa ni za kwake, sawa. Baba kafa, sisi ndugu tuko 10. Maana yake ni kwamba kila mmoja katika sisi anapata hisa kulingana na nafasi yake kwenye mirathi, sawa eh?
Sasa nakuelewa.
Kama kuna wanawake na wanaume, zitagawanywa hisa za kampuni kulingana na kila mmoja nafasi yake kwenye mirathi. Tukishamaliza kugawana, kiwanda kiendelee, maisha yaendelee, lakini mwisho wa mwaka si tunahesabu faida.
Maisha yaendelee.
Kila mmoja atapewa faida kulingana na hisa yake aliyoipata kutokana na haki yake ya mirathi. Ndio,
Hakuna sababu yoyote ya kufanya mirathi isigaiwe.
hakuna sababu yoyote ya kufanya mirathi isigaiwe. Na kitendo cha kutogawanya mirathi sasa itakuja vurugu, kwa sababu sema kiwanda kiendelee, si kampuni ya baba tusiuze, tusivunje, iendelee. Sasa Ayubu ndio kaka mkubwa, ndio anasimamia kampuni. Akishasimamia kampuni, yeye atachokifanya, sijui mdogo wake anaumwa, peleka pesa nini. Kila mmoja mwisho wa mwezi atampa, labda atawapangia tu mishahara, mwisho wa mwezi utapewa milioni 1, utafanya nini yako. Lakini Ayubu wewe sasa ana magari, ana marenji, ana Land Cruiser na nini.
Watu wa chini lazima wa mind, wenzangu lazima wakasirike.
Watu wengine lazima wataumia. Kwamba jamaa mali anatumia tu yeye, na watoto wako nao, huyu ana Subaru, huyu sijui ana nini. Watoto wa wenzako wamekaa wakazi wanasubiri tu, baba mkubwa tunataka ada, unalipa ada. Yani hapa hakuna haki, yani ni dhulma tupu zinazoendelea, na dhulma haiwezi kuwaacha watu salama, Bwana Ayubu, hata siku moja.
Dhulma haiwezi kuacha mtu salama.
Hata kama watu watanyamaza, iko siku kuna mmoja atalipuka tu.
Atainuka, ataleta hoja.
Kwamba hii sio haki bwana, mbona mwenzetu mmoja ndio ananeemeka na mali za baba, si wengine tunaishi maisha ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo pindi tu na kuna muda gani sasa wazazi wamefariki labda miezi 6 ndio sasa tusisahau
Watu wakishamaliza kuzika, watu wakishamaliza kuzika tu.
ngoma warudi chini.
Watu wakakaa chini, watu wana nini. Sana sana kitakachokaa hapo, kitakachochelewesha ni utaratibu wa kufikia kwenye kugawanya. Kwa sababu moja katika vitu ambavyo vina nini kwenye mirathi, hata ukiangalia serikalini mpaka anawekwa msimamizi wa mirathi, maana yake wanachunga sana mali za marehemu zisije zikapotea. Kwa maana mchakato wa kwanza ni kukusanya mali zote za marehemu,
Kuzijua.
kuzijua, kuzitambua kama ana madeni, sawa bwana. Na sheria inasema yani moja katika vitu vya kutangulizwa ni madeni. Yani mtu anapofariki mali aliyoiacha, cha kwanza inatolewa gharama za maandalizi yake yeye. Pili inatolewa madeni, tatu inatolewa usia, kinachobaki tunarithi.
Ndio sheria hiyo.
Kwa hiyo cha kwanza hiki cha kwanza hakikuwekwa moja kwa moja na sheria, lakini kinalazimishwa na hali halisi ilivyo, kuzitambua mali za marehemu. Kwa sababu sisi tunarithi mali, sasa mali ni zipi bila kuzijua?
Unarithi vipi bila kuzijua?
Lazima tuzitambue.
Mnaweza mkarithi mbili kumbe kuna nne.
Kumbe kuna nne. Kwa kwanza ni kutambua. Kwa hiyo kitakacho tupa muda wa kugawanya mirathi ni kitendo tu cha kutoa hivi vitu, kutafuta madeni ya mzee tuyalipe, kutafuta madeni anayodai mzee tuyalete, kumtambua mali nyingine za mzee alizoziacha.
Kwa hiyo
Tukishajiridhisha Kwamba jamani, hizi ndio mali za mzee, inakuja kugawa.
Pasu ifanyike. Alhamdulillah. Shukran sana Sheikh. Uislamu ni moja kati ya sehemu ambayo kama tungeishi katika utaratibu, naamini hizi vita zinazoendelea hizi duniani zisinge kuwepo. Kuna swala jingine Sheikh hapo hapo kabla sijalisahau hili swali. Mwanzo kabisa wakati tunafungua unasema watu wamekimbilia kwenye ile kwamba mwanamke apate, mwanaume apate zaidi ya mbili ya mwanamke. Hiyo sehemu ukasema watu hiyo wamejificha nayo, lakini kuna huyu mke ambayo watu wengi anadhulumiwa, na hili nalo ni tatizo kubwa Sheikh, na ulisisitiza kwamba hapo kuna mabaya mengi yanafanyika. Mfano Sheikh, mzee ametafuta mali zake, tunaongea maisha yetu ya kawaida na ndo migogoro. Mzee mpaka anakwenda kuoa tayari ni tajiri, ana nyumba, ana magari, ana mashamba, kashavipata hivi vitu, ndio ameoa. Na ameoa yule mwanamke hana hata miezi 6, pengine hata miezi 3 inawezekana, Allah akiamua kuchukua roho yake anaichukua. Mzee akafariki. Kumbuka mali mzee alizichuma mwenyewe, lakini pia huyu mama ameingia kwenye ndoa hana muda mrefu, mzee Allah amechukua kiumbe chake. Hapa sasa napo mzee kuna mtiti kidogo. Watu wanadai huyu mama huyu kwa nini arithi wakati mzee mali katafuta mwenyewe, kahangaika huko, kapigana. Leo hii tunaambiwa kwenye mirathi huyu mwanamke naye achukue. Ni matatizo ambayo yapo katika maisha yetu.
Ni kweli haya matatizo yapo, lakini matatizo hayaanzii huko tu Sheikh Ayubu. Matatizo hayo yanaanzia mbali sana. Kuna watu yani ni kwa sababu hatufuati sheria ya Mwenyezi Mungu. Yani sosi inarudi pale pale.
Msingi
Msingi ni kwamba tumeacha sheria ya Mwenyezi Mungu.
tumeacha Qur'an
Upande wa mwanamke, wao vurugu zao zote wanapambana ndugu yao arithi kwa hali yoyote. Tena sio tu kurithi, azichukue mali zote za marehemu ziwe chini yake, azimiliki.
ziwe chini yake, yani azimiliki.
Upande wa mwanamme wao wanapigana, hoja zao ni hizo. Huyu amekuja juzi tu hapo kuta watu tayari mzee ameshachuma mali, sasa huyu anarithi nini bwana? Amna kurithi, mtu mwenyewe kaolewa. Sasa Uislamu unasemaje? Uislamu kwanza, hakuna mahusiano kati ya ndoa na mali.
Hakuna mahusiano.
Kati ya ndoa na mali.
Ndoa ni ndoa.
Ndoa ni ndoa, mali ni mali. Hakuna umiliki wa mali unaosababishwa na ndoa. Sawa?
Sheria hii.
Kwamba mtu kwa sababu ameolewa basi na yeye ni mshirika kwenye mali za aliyemuoa. Hilo kwenye Uislamu halipo. Maadamu eti mtu kaoa basi ni mshirika wa mali za aliyemuoa, hilo kwenye Uislamu halipo. Bwana Ayubu, ukimkuta mwanamke umemuoa na mali zake ni mali zake, we huhusiki hata na shilingi moja katika za mwanamke.
Ni za mwanamke.
Mwanamke akija akimkuta mwanamume na mali zake, hahusiki mwanamke huyo hata thumni moja katika mali zake, ni mali za mume. Sawa bwana.
Sawa.
Na hata zitakazochumwa ndani ya ndoa, mume amechuma za kwake, mke amechuma za kwake, kila mmoja ni za kwake. Hakuna swala la umiliki wa mali katika Uislamu, kila mmoja anamiliki mali zake. Hakuna ushirika wa kumiliki mali isipokuwa ushirika uanze kwenye kuzitafuta mali. Ndio Uislamu unaleta ushirika kwenye kumiliki mali.
Tuanze kutafuta mali pamoja.
Ndio. Au pengine sababu iwe ni ya kisheria. Kwa mfano mali ya mirathi, baba akishaacha tu mali, nyinyi watoto nyote ni washirika kwenye mali iliyobaki mpaka hapo mtakapoigawanya. Hiyo sawa sawa. Lakini mimi na Ayubu kwamba kwa sababu tumeunga urafiki leo basi mali zako wewe shirika na mimi, hakuna hiyo. Ushirika wa watu wengine unapatikana kwa ushirika wa kutafuta mali. Mkianza ushirika wa kutafuta mali, basi mtakuwa washirika katika kumiliki mali na si vinginevyo. Sasa ndani ya ndoa ya Kiislamu hakuna umiliki wa mali unaopatikana kwa sababu ya kuoana, hakuna. Lakini kama mume na mke watatafuta mali kwa ushirika, basi watashirikiana kwenye kumiliki mali. Si unanielewa?
Nakuelewa Sheikh, lakini hebu ngoja tupate mapumziko. Tutapata mapumziko Sheikh, afu tutarejea hapo ulipoishia. Binafsi naona kama mambo tunaelekea kule unahitaji utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo wacha twende mapumziko, tuvute pumzi, tukirudi tuwe akili zetu zimekaa sawa kwa ajili ya kupokea.
Mtazamaji, twende mapumziko mafupi. Tukirudi tunataka kupitia kipindi hiki Qur'ani na Maisha tuondoe kama sio kuifuta migogoro iliyokuwepo huko. Tunajua kuna ndugu hamuongei, tulizungumzia kuunga udugu, nyinyi mmepoteza, lakini sababu ni hili ambalo shekhe analizungumza. Twende mapumziko alafu tutarejea.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Tumerejea tena, walilahi alhamdu, ni siku ile ile ambayo tumeianza na tumezungumzia kitu kizuri hapa kuhusiana na mirathi. Tupo katika mwendelezo. Kitu ambacho kimenishangaza mimi na nimekichukua, hakuna uhusiano kati ya mirathi na ndoa. Mirathi ni mirathi, ndoa yes, mali na ndoa.
Mali na ndoa,
Mali ni mali, manake kama bwana mkubwa mwanamke kakukuta na mali yako, wewe zitaendelea kubaki zako.
na ndoa ni ndoa, hiyo wala ya usiki.
Bi mkubwa umekuja una mali nzuri, kama jamaa kalenga lengo lake wewe ukishakufa ahusike, manake na yeye pia sheria inamwambia wewe pia uhusiki.
So ukifa, uko kifa unakuja kwenye mirathi. Sasa hiyo ni haki nyingine tutaizungumza.
Ndio huko na ambapo tunaelekea.
Lakini ili kitendo cha kumiliki zile mali, kwamba mimi nimeoa mke ana mali, nimeoa mtoto wa mtu fulani, wana mali zao kwao. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeoa tu na mimi nimo kwenye mali, hilo alipo na kinyume chake.
Najimilikisha. Najimilikisha. Na migogoro huku na huku.
Lakini siku akifa ninayo haki yangu mirathi, na mimi siku nikifa mke wangu anayo haki ya mirathi kwangu, lakini sio ya umiliki wa mali kabla hatujakufa. Kwenye umiliki wa mali kabla hatujakufa, kila mmoja amiliki mali zake alizozitafuta. Vinginevyo kama tumetafuta kwa ushirika, tutamiliki kwa ushirika.
Sawa, nukta shekhe ikapo. Tuanzie hapo ambapo umeishia vizuri. Tujalie tuanzie pale ambapo ameshakufa. Na migogoro inaanzia hapo kwamba umekufa, hii mali wewe umeikuta, yani watu wa nje sasa kama ulivyosema, ndugu wa mke wanataka, ndugu wa mume wanataka, kwa kuhofia tu kwamba hizi mali zitapotea. Hapa shekhe pia kuna utata, haki ya mwanamke ni ipi, haki ya mwanaume? Yani kuna kuwa na vurugu nyingi shekhe, hapa ndo kwenye matatizo makubwa hapa.
Kwanza Bwana Ayubu, tuanze mbali kidogo.
Sawa.
Ulianza kule, mtu kaolewa kakaa miezi 6, mume kafariki, au miezi 3 au mwezi mmoja. Uislamu unavyosema, ndoa ikishafungwa tap, mume kafa, mke anarithi.
Pale baada tu nimekubali nimekuoa.
Naam,
Ikajalia pale nimepata gari, ajali mwana mmoja.
mke anarithi, atakaa eda na atarithi. Kama alikufa ni mke, mume atarithi. Ndoa tu ni sababu ya kurithi, haijalishi muda.
Na hamna muda.
Hamna muda, hamna kwamba lazima awe na watoto.
Si mmekaa miaka 10.
Maadamu kaolewa ana haki ya kurithi. Sisi tunachokikataa, kuolewa hakumpi haki ya kumiliki mali ya mumewe, lakini au kuoa amiliki mali ya mkewe hakuna, lakini kurithi kupo.
Au kuoa.
Atakaye kufa mwenzake anarithi. Sawa bwana. Sijui kama una swali jingine, lakini nataka kuongezea hapo.
Sawa.
Matatizo yanapotokea kwenye hili swala la umiliki, sawa, wakati mwingine unalaumiwa Uislamu, wanalaumiwa mashehe wa Kiislamu wanaokwenda kurithisha kwamba wamemdhulumu mwanamke, wamempa thumni tu, wamempa thumni mwanamke, mwanamke yule ameshirikiana na mume wake kutafuta zile mali.
Mashekhe hawana imani kabisa yani. Wamepambana.
Lakini kumbuka Bwana Ayubu, mashehe hawawezi kurithisha mpaka waulize maswali,
Manake wafanye uchunguzi huo.
wafanye uchunguzi kwamba marehemu amekufa, ameacha nani na nani na ameacha nini. Litafakari vizuri hilo swali.
Marehemu amekufa, ameacha, amemwacha nani?
Marehemu amekufa, amemwacha nani? Kwa maana ndugu. Utaambiwa ameacha mke, ameacha watoto, ameacha baba na mama, sio ameacha na ndugu, ameacha nini? Mashehe wanakuambia hapa sasa, kama kuna mke, kuna wazazi, kuna watoto, kuna ndugu, hapa anayerithi hapa wazazi, mke na watoto, waliobaki wote hawapati kitu. Kwa mfano ndugu, tusubirini kwanza, sawa eh?
Nyie ndugu tusubirini.
Ameacha nini? Ameacha manyumba, ameacha gari, ameacha mashamba, ameacha maduka, ameacha nini?
Mashamba.
Mashekhe wanachokifanya hapa ni kugawanya kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Mwanamke atapata 1/8 ya mali zote hizi. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo inapigwa hesabu, 1/8 itakuwa ni kiasi gani? Cha kwako ni hiki hapa. Baba na mama watapata 1/6 ya mali zote. Kila mmoja 1/6 wanapewa, imeisha hiyo. Inayobaki watoto wanagawana.
Mm.
Kwa ile lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanamume anapata mafungu mawili ya mwanamke.
Mm.
Mirathi imekwisha. Sawa?
Mm.
Sasa watu wanakuja, lakini sasa mke amepewaje thumni wakati mke ameshiriki kwenye mali, kwenye kutafuta mali? Nani alisema kuwaambia mashehe kwamba hii mali ilikuwa ni ya ushirika wa mume na mke?
Nani alithubutu kusema?
Nani alithubutu kusema?
Na mashekhe waliuliza maswali.
Na swali lililoulizwa na mashehe, ameacha marehemu ameacha nini?
Mm.
Wakasema marehemu kaacha 1 2 3. Mashehe wamegawanya vitu vilivyoachwa na marehemu kwa warithi wake. Mashehe wanalawama gani?
Kutokana na maelezo yenu nyinyi
Uislamu unalawama gani? Na watu wajue Uislamu sheria yake iko madhubuti. Mtu hawezi kudhulumiwa. Sawa?
Uislamu wenyewe kudhulumu hawataki.
Mwanamke akithibitisha kwamba mali iliyoachwa na marehemu haikuwa peke yake, ni mali ya ushirika, ataulizwa, ushirika wenu ulikuwaje?
Mm.
Asilimia wewe una asilimia ngapi na mume ana asilimia ngapi? Kwanza athibitishe tu ushirikiano, alafu athibitishe asilimia za huo ushirikiano wao.
Amechangia kwa asilimia ngapi?
Sio kuchangia.
Mhm.
Wao waligawanaje? Kwa sababu wakati nyinyi ni washirika lazima kuna asilimia. Kwa sababu ushirika maana yake ndio kama ile usikie kuna biashara kununua hisa.
Mm. Huyo asilimia 60, huyo asilimia 40.
Huyu ana asilimia 50, huyu ana asilimia 50, huyu ana asilimia 5. Inawezekana mke ana asilimia 90 ya mali zilizopo, mume kwa kumbe asilimia yake ni 10 tu, lakini kwa sababu ndio kiongozi wa familia, yeye ndio alikuwa akisimamia mali.
Mm.
Kumbe asilimia yake ya mali ile mali yote, yeye mwanamume asilimia yake ni 10.
Mm. Mm.
Sawa? Likithibitishwa hilo, maana yake itakayorithiwa pale ambayo na mwanamke pia naye atarithi ni ile asilimia 10.
Tu.
Kwa hiyo zinatolewa asilimia 90 yote ya mali zinawekwa pembeni, imebaki asilimia 10 ya marehemu. Sasa tunaanza kugawa, baba atapata ngapi, mama atapata ngapi, mke atapata ngapi, watoto watapata ngapi.
Ile 90 hiyo.
Si mali ya ushirika? Na hii ni asilimia ya mwanamke imetolewa.
Ah. Shekhe, nilichogundua matatizo yanaanza ndani ya ndoa.
Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Matatizo yanaanza ndani,
Yaani kabla hawa kuwalaumu hawa wanaouana, matatizo shekhe yanaanza ndani. Kwa sababu vitu kama hivyo tunaishi sana kwa mazoea.
yanaanza ndani kabisa.
Yaani kwa vile huyu mke wangu tunachuma mali, hakuna kinachoandikwa.
Katika Uislamu mali ya ushirika lazima iwe na ufafanuzi huo, kwamba ijulikane kila mmoja asilimia yake ni ngapi,
Vinginevyo ni matatizo.
vinginevyo ni matatizo.
Ah, alhamdulillah.
Na kwa sababu sasa familia zetu zinaishi kama ilivyo kwamba mume ndiyo kiongozi wa nyumba, mali zinapoonekana ndani ya familia watu wote wanajua kwamba mali za mume.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo hata mashehe watakapokuja wanauliza marehemu kaacha nini, na hata watu watakapotaja, watu watataja mali zote zilizopo kwenye familia ndio zilizoacha na marehemu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mashehe watagawanya mali zote kwa mujibu wa sheria. Sasa kosa la mashehe liko wapi?
Mm. Ah.
Lakini ilitakiwa na mashehe nao kutokana na hali sasa hivi, na wao wanatakiwa wachukue hatua,
Waendane na wakati.
waendane na wakati. Mali kweli zipo, kwa sababu tunajua kuna matatizo. Marehemu nani Kizuka, tulisema Kizuka aitwe kwa bwana, mume wako tumepata taarifa ameacha mali hizi, ni kweli?
Kizuka tulitumia hilo neno.
Mali hizi ni za kwake au za kwenu?
Mm. Akisema za kwetu atathibitisha.
Wewe una kama za kwetu athibitishe ushiriki wake kwenye zile mali.
Maanake hapo unazungumzia mikataba.
Ndio
Maanake kuthibitisha hawezi kuthibitisha kwa maneno.
athibitishe kwa mikataba, kwa chochote kile ambacho kitathibitisha hayo madai yake.
Mm.
Inawezekana kusiwa na mkataba, lakini kukawa kuna vithibitisho vingine.
Mm.
Wakati mwingine Sheikh Ayubu, nyumba hizi zina siri kubwa.
Naam.
Ayubu, wewe unaweza leo ukaoa mke, afu mke akaja nyumbani akakuta maisha yako yako vurugu vurugu, sawa, uko hohe hahe.
Mm. Umechoka.
Mkeo akakwambia twende kwa baba, mimi nitaweza kumwambia baba atukopeshe hela au atusaidie hela tufanye biashara.
Mm.
Sheikh Ayubu, mnaenda na mkeo, Na mnaambiana kabisa tutafanya shughuli zetu kwa pamoja inshallah, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Unaenda kwa baba mkwe, unaenda kuchukua mtaji, unapewa milioni 3, nendeni mwanangu mkafanye shughuli. Mnakuja mnaanza, mke anaruka huku, mume anaruka huku, huyu anaruka huku, mpaka mambo yanakaa sawa. Mali ya nani?
Hii mali ya ushirika.
Mali ya ushirika.
Asante Sheikh. Tutarudi, muda umekwenda Sheikh. Najua umefika mahala pako, ndo sehemu zako hizo za kuogelea. Mtazamaji wa Africa TV2, shukrani sana. Sheikh, tutarejea, nadhani tutakapokutana kesho inshallah tutakwenda rasmi kuifunga hii mada. Maana nadhani hatujafika kule ambapo tunataka kwenda. Mtazamaji, endelea kutazama Africa TV2. Kwa sasa tumeishia hapa kwenye mali ya ushirika. Twende tumalize kipindi alafu tutakutana tena wakati na muda kama huu Allah akitujalia. Mimi naitwa AYOUB MGEMA kwa niaba ya Shekhe, tukwambie kwa heri kwa sasa. Endelea kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.